Mtazamaji, hiyo ni sauti ya Susan Waweru, ila taarifa hiyo kama ilivyokujuza ni kwamba imeandaliwa naye Michelle Ngele. Mtazamaji, katika ulimwengu wa sasa ni sharti mapambano angalau kutia tonge mdomoni. Josephat Mutua ni mchuuzi wa pipi na vifaa vinginevyo vidogo vidogo kando barabara pale mjini Machakos. Licha ya changamoto za ulemavu, yuko mbioni kuhakikisha angalau anachuma riziki yake, na ndio maana leo amejikatia tiketi kwenye makala ya Riziki Yangu. Electin Odera anatupambia makala ya leo ya Riziki Yangu.
Anapoamka kila siku kujizatiti, Josephat anafahamu fika kuwa mchumia juani hulia kivulini, na ndo maana kwake mazingira yote ya kazi ni faafu. Tulipofika Kamuani, takriban kilomita 20, kila jua linapochomoza ni ishara nyingine ya matumaini kwamba ndoto ingali hai.
Ni bidii zake ambazo anafanya kwa imani, kwa kujitahidi pamoja na tija, ili kwamba angalau familia yake isikose.
Anasukumwa na gurudumu la matumaini hadi barabarani kuwahi usafiri utakaomfikisha mjini Machakos, sehemu yake ya kazi.
Kutoka nyumbani hadi stage lazima nichukue dakika kama 1 hour hivi ama 30 minutes, nategemea na service yangu nini wheelchair yangu venye iko. Na kama kuna matope naweza take 2 hours sababu wheelchair saa zingine inaenda ikikwama, so inabidi tu nijitume tu. Nikishafika kwa stage naweza kaa for 30 minutes sababu si gari zote huwa zinanibeba, sababu kuna zile gari zingine unapata mtu maybe ako na haraka hawezi kuinua kuwekelea kwa gari na ile kupandisha wheelchair kwa carrier.
Anakiri kuwa safari hii haijawa rahisi.
Kuna saa zingine unaweza pata nikiuza hapa, kuna watu wengine wanakuanga na ile tu madharau, unapata mtu ni kama akikuona hapa ni kama unaomba pesa, lakini si kuomba pesa naomba, sababu ni ile ya kujituma tu.
Naandamana na Josephat na sasa tumefika mjini Machakos. Kama kazi ya mtu yeyote yule, hii ndiyo afisi yake. Anafahamu hivyo, angalau yeye na mamake mzazi wakabiliane na umaskini.
Ile chai tunakunywanga hapa, maziwa inakuanga ya Josephat, na sio ati ni sisi tulimwambia, yeye mwenyewe alijitoa. Kukiwa na wakati wa kiangazi, Josephat anasimamianga token ya maji, juu kukiwa na kiangazi maji ni kununua.
Biashara yake kuu ni kuuza pipi au peremende, japo kazi hii ni bahati nasibu na mara nyingi faida ni ndogo mno. Hajafa moyo, kwani haba na haba hujaza kibaba.
Sana, so nikaamua nianze kazi ya haraka haraka, vitu za mbao mbao kumi kumi, hizo vitu ndio huwa zinaenda haraka, sababu watu saa zingine wanalalamika hawawezi nunua kitu ya pesa mingi.
Mwanzoni alisomea kazi ya ushonaji vikapu, kisha
Zilianza kukosa kuwa na market, nikaona afadhali nianze kazi ya kuuza vitu za pesa za bei rahisi ndio ziende haraka haraka.
ingawa kuna fedha za walemavu, yeye hajawahi kupokea chochote.
Kama panaweza tokea mtu anisupport na wheelchair automatic, naweza furahia sana, sababu kusukuma hii kitu inakuanga ngumu sana, sababu hata maybe huwa nachoka mabega, nafika nyumbani kama nimeumia, sababu huwa inaumiza mtu sana.
Kisha nikamchokonoa Josephat kujua kama ana matumaini ya kuwa na familia.
Bado nangoja nikuwe stable.
Kwake Josephat, safari hii inahitaji ujasiri wa hali ya juu. Ameifanya kwa miaka 4 sasa, na naamini bidii na matumaini huanza kwa akili ya mtu, na kwa kuwa riziki ya mtu si ni Maulana ndiye mpangaji, anaamini hivi karibuni itajipa. Electin Odera, Riziki Yangu, Machakos.